Hello, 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 hello. Welcome to this channel, Madete TV. My name is Elia Madete. Leo nataka tujifunze, kuna utapeli fulani hivi mpya umeingia mtandaoni humu. Kuna hawa wadau wanajifanya kwamba wao ni maafisas kutoka either PEPS ama UNICEF Foundation. Wanatapeli watu wakiwalaghai kwamba watume baadhi ya kiwango cha hela, kiasi fulani cha hela watume kama ada ya usajili, afu then baada ya kutuma tu hiyo ada wataingiziwa kiasi cha hela ambacho kikubwa zaidi. Hasa watu ni matapeli sana sana, nani hao wanaojiita UNICEF. Kuna wadau wanajiita UNICEF Foundation. Hata ukiingia Facebook hapa, nafikiri hata wewe mwenyewe mtazamaji, kuna posts mbalimbali kama ni mdau wa Facebook umekuwa ukikumbana nazo mtandaoni, umeona wadau, aidha rafiki yako au nani anaposti kwamba bwana, ili shirika la UNICEF Foundation kuna hela wanatoa ni la ukweli, kwa hiyo waaminini jamani, mimi nimeshapewa ya kwangu, kuona wewe jiunge. Ngoja ni search hapa afu uweze kuona. Umeona? Kwa mfano kama hapa, kama huyu unakuta hapa, unakuta anakuambia kwamba habari njema kwa kila mtu anayeona chapisho langu hapa. Kuna promotion kutoka Africa UNICEF Foundation, giving to everybody in Africa. Hii sio loans walahi, sio mchezo, ni kitu ya ukweli. Ukitaka unatumia hiyo kiungo nao apply for UNICEF promotion. Umeona? Sasa huu ni utapeli, umeona? Ukishagusa hicho kiungo hicho, watakupeleka direct kwenye WhatsApp yao. Kuna maelekezo watakupatia uyafuate. Ukiyafuata hayo maelekezo utatapeliwa. Umeona? Sababu watakuomba namba za simu huko, watakuomba kiasi cha hela watumie. Umeona? Mkishindana sana basi watahaki akaunti yako. Umeona? Kwa hapa kuna wadau wana comment, wengine wanaelewa, wengine ndio hivyo ndio wanakuwa hawaelewi. Umeona? Kwa hiyo ni wengi, ni wengi. Hapa tena hapa huyu anajiita Salai Ali atakwambia Watanzania wenzangu, kuna promotion inapeanwa na kampuni la UNICEF Foundation, promotion ya 2 shillings 1,500,000. Jiungeni kupitia linki hii. Umeona? Alafu uwachatishe kwa WhatsApp, mimi nimepokea hela yangu tayari. Ukiwa umelipa malipo ya kujisajili 50,000 ndio upewe, nimeshukuru sana. Umeona? Anakutumia na screenshot hapa ya muamala kwamba ameingizia kiasi cha hela. Umeona? Hizi ni editing message. Alafu na yeye anajiweka pembeni. Hakika nawaambieni huyu hapa, huyu sio yeye, sio Sala. Manake Sala na yeye inaonekana kuna wadau walimfuata wa matapeli, akawapa namba yake ya simu na akawatumia OTP, yani msimbo wa Facebook, wakalogin kwenye akaunti yake. Mwisho wa siku wakahaki akaunti yake. Umeona, ndo anaitumia hapa kutapeli hapa rafiki zake. Kwa hiyo huyu sio yeye. Kwa kama ni rafiki yako ambaye ni wa siku nyingi umechat naye nini kila siku nini, alafu ghafla tu ukute anakutumia SMS kwamba bwana kuna hii nani kampuni mpya hii inaitwa UNICEF Foundation wanatoa hela, mwenzangu umeshapewa. Ukishaona tu SMS namna hiyo shtuka kwamba huyu sio yeye, jua una chat na tapeli. Umeona? Mwingine huyu hapa anajiita Jennifer Mwagama, umeona? Na yeye pia na mambo yale yale. Jamani, habari njema kwa kila mtu anayeona chapisho langu hapa, nimejishindia milioni 5 kutoka UNICEF Promotion Foundation ambayo inatoa kwa kila mtu barani Afrika. Huu sio mkopo, sio promotion, sio mchezo, ni kitu cha kweli. Ukitaka kutuma neno promotion WhatsApp kwenda ni namba. Alafu wengi wao matapeli ni wa Kenya. Umeona? Mkifika kwenye sehemu ya hatua ya kutuma hela, utaambiwa utume kwenda Safaricom ya Kenya. Sasa unajiuliza, UNICEF mbona ipo kila nchi jamani? Iweje yani wewe utume hela kwenda Kenya ikiwa ni UNICEF na UNICEF mabranch yapo kibao Tanzania hapo. Umeona? Kwa ndugu zangu hawa ni matapeli. Wapo wengi, wapo wengi, wapo wengi. Wote hawa, wote hawa. Umeona? Wote hawa. Kuna baadhi ni waelewa raia, hawatapeliwi kizembe, ila kuna wengine wanakuwa ni wageni wa Facebook, umeona? Kwa akishaona promotion kama hiyo hapo ina shida na hela, anaipapalikia haraka haraka nini, kumbe asijue kwamba anatapeliwa. Umeona? So kama mnavyoona hapa, hao ni wadau ambao wametapeliwa na wenyewe hivyo hivyo hivyo, umeona? Kwa hiyo ukiona umeingizwa mkingi na rafiki yako kwenye Facebook, ukatapeliwa kupitia akaunti ya rafiki yako, usimlaumu rafiki yako. Jua kabisa kwamba hata huyo rafiki yako na yeye pia akatapeliwa hivyo hivyo, wakamhaki akaunti, kwa hiyo akaitumia akaunti yake kukutapeli na wewe pia. Umeona? Cha msingi ni kuwa tu makini, na sisi tupo hapo kwa ajili ya kukumbushana. Umeona? Na wewe mwenyewe hapo tunakukumbusha nini? Una SMS kama hizi yani. Yaani SMS kama hizi ni za kivutio kukuvutia wewe yani. Umeona?
Confirmed you have received cash shillings 73,000. Umeona? From UNICEF Foundation Promotion. Kweli jamani? Kweli? Mambo kama yani mtu from nowhere akutumie hela kweli? Hata wewe jifikirie jamani, kweli mtu akutumie tu hela, umtumie 50,000 akuingizie milioni 5 kweli? Hizi hapa. Umeona? Hizi ni editing message jamani, msiziamini, msiziamini, msiziamini. Umeona? Ukiamini tu message ya namna hiyo ushapigwa yani. Yaani hao ndo wale wale matapeli kama wale tu kwamba wale watuma hela kwa namba hii. Ndo kama hawa tu, sema tu kwamba hawa huku sasa wamedevelop. Umeona? Wanatumia njia ambayo ni ya kisasa zaidi kutapeli watu wa kimataifa mbalimbali. Umeona? Wote hao, wote hao. Kuna baadhi unakuta kwamba kwa mfano watu angalia hapa, unakuta wengine wakishatapeliwa wanatoa ushuhuda, wanaongea kwamba walitapeliwa vipi. Wengine wakitapeliwa wanakaa kimya hivyo hivyo nini. Umeona? Ila kwa mfano ngoja tuangalie hapa kama kuna yeyote ambaye alitoa video. Jim kwa makini mambo ya promotion. Nafikiri achana naye. Umeona? Lakini mimi kama mimi walinifuata inbox. Nilivyoona hii nanili UNICEF promotion kwa Facebook, nika click pale link nini, ikanipeleka inbox yao ya WhatsApp, nikachat nao fresh. Sasa nikawaonesha hapa nilivyokuwa naongea nao kwa njia ya WhatsApp. Umeona hapa tulianzia hapa. Ndio huyu namba ya Kikenya hii. Umeona? Baada ya kuwafuata direct wakanambia, karibu UNICEF African Foundation Limited, tunakuuliza maswali machache kuhusu ubora wa huduma tunayotoa kwa mashabiki wetu. Je, uko tayari kujibu maswali? Umeona? Kwa kuwa mwenyewe nilikuwa nataka niwachote, yani nijue je, yani nipate taarifa kuhusu wao, information za kutosha. Nikamwambia tayari. Niko tayari namba 1. Haya, ulisikia wapi kuhusu UNICEF Africa? Nikawajibu. Haya, kuhusiana na wakfu wetu wa UNICEF Africa, unakusudia kufanya nini na fedha hizo? Yaani ukishapewa hizo utafanyia nini? Mimi nikawajibu. Thibitisha maelezo yako yanayohitajika kama ifuatavyo: majina kamili, namba ya simu na mahali. Nikawajibu. Wakaniambia, congratulations Eliud Sinkala for joining our non-governmental organizations goals. Today select promotion capable of your. Nikawaambia kwamba walinitaka nichague kwamba nataka ofa gani hapa, maana kila ofa ya hela ina ada yake ya usajili. 200,000 unajisajili kwa shilingi 30,000. Ukitaka 400,000 unajisajili kwa shilingi 40,000. Ukitaka 500,000 unajisajili kwa 50,000. Mimi nikachagua namba 11 ambayo ukitaka milioni 3 unajisajili kwa shilingi 200,000. Umeona? Wakaniuliza uko tayari kulipa? Nikamwambia ndio. Wakaniuliza unatumia nambari gani kulipia hela za ada? Tigo, Airtel, Vodacom. Sasa hapa nikawa challenge. Nalipa mimi au nyie? Wakaniambia unalipa ada la chaguo lako, ukimaliza kulipa tunatuma hela zako. Nikamwambia hiyo ada natuma wapi? Wakaniambia unatumia nambari gani kulipa hela za ada? Nikamwambia 3 Vodacom. Akaniambia Voda TZ, bonyeza hiyo hapo, chagua tuma pesa, chagua Kenya, hivyo hivyo yani. Safaricom namba ndo hiyo, jina chagua biashara. Jina lije Jacqueline. Kwa nini Kenya? Kwa nini sio TZ? Nikawauliza. Wakaniambia nambari la ofisi kuu. Kama una nambari ya TZ niambie mkuu nitume ada, maana Kenya ni mbali, nitapigwa bure. Akaniambia hizo ndio namba kuu tunatumia hapa TZ. Nikamuuliza TZ ipi? Hizo ni namba za Kenya kaka. Soma code hiyo ni 254 instead of 255, you see. Akaniambia ni kweli, ila hizo ndo tunatumia. Akanambia sasa nikamwambia sasa nikituma hela nje ya nchi hata ikitokea nimetapeliwa ni vigumu kupata msaada, ni bora ingekuwa ni hapa TZ. Ada ninayo lakini. Akaniambia usiwe na shaka, chaguo lako ni lipi lakini ada yako ni ya orodha ipi? Nikamwambia 11. Akanitumia tena ile orodha ya kutuma hela. Nikamwambia naomba nikupigie ili unielekeze vizuri. Akaniambia hujaelewa wapi? Nikamwambia naomba nikupigie maana unielekeze jinsi ya kubonyeza. Akaniandikia hapa chini, akaniambia, nikamwambia mpaka pale utakapopokea simu ndipo nitafanya malipo, siwezi lipa bila maelekezo. Akaniambia haya. Nikampigia simu tukaongea baada dakika 5 hivi tuliongea naye. Umeona? Lakini yote kwa yote akaniambia bwana sikupati, naomba nadhani umenielewa, kamilisha malipo yako afu kisha uniarifu. Umeona? Nikamwambia sawa. Mpaka leo ananisumbua sumbua hapo kwamba nilipe ada. Umeona hapa? Jambo, uko tayari kulipa ada yako. Umeona? Kwa hao ni matapeli ndugu zangu, ni matapeli, matapeli, matapeli. Wanakutamanisha, ukishaingia na tamaa tu umekwisha. Umeona? Kwa hiyo yani tamaa ndo msingi au chanzo cha wewe kuharibikiwa.
Yaani tamaa ikisha kuingia tu kichwani umeisha. Umeona eh? Kwa hiyo jamani, mjitahidi msiwe na tamaa kabisa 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 kabisa. Hawa UNICEF ni matapeli, na sio hawa tu, kuna wale wanajiita Pepsi, wapo wengi wengi sana mtandaoni wanajiita Pepsi wengine, umeona eh? Wote hao ni matapeli, yani matapeli, matapeli. Sababu kampuni kama Pepsi ni ya vinywaji, iweje iweje yani leo iwe promotion ya mtandaoni kutoa hela, yani watoe tu hela mtandaoni, yani from nowhere, yani mtu akujui, sio shangazi yako, sio mjomba wako, sio babako, sio ndugu yako, sio babu yako, akupe tu hela kweli? Inawezekana hiyo kweli? Umeona eh? Kwa Watanzania jamani, kabla ya kutapeliwa tuwe tunasoma sana vitu afu tuwe tunafuatilia kwa makini sana. Umeona eh? Sababu ukiangalia wengi wanaotapeliwa humu ndani ni wale ambao unakuta ni wavivu wa kusoma taarifa mbalimbali. Umeona eh? Kwa hiyo akipigwa anakaa kimya. Umeona eh? Na ukipigwa jitahidi basi at least basi hata wale waamshe hata wale waliolala, kwa jamani, nimepigwa kwa njia hii na hii na hii. Sababu ukishafanya hivyo utawafanya hata wale ambao pengine wangepigwa kesho nao wakawa makini wasiweze kutapeliwa na hawa jamaa. Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, ndio tulikofikia sasa hizi, kizazi cha laana hiki. Kila mdau yani ni tapeli mtandaoni, yani watu wanatafuta hela kwa njia yoyote ile, cha msingi apate tu hela, iwe katapeli, kaua, kafanya nini, cha msingi tu aingize maisha. So nafikiri yangu mimi ni hayo tu jamani, ndugu zangu, karibuni katika channel hii ya Madete TV. You are most welcome. Welcome Madete TV channel. Usisahau kushare, kusubscribe na like. Asanteni sana.